Baba, mi bana ahadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi barabarani pipi pwa mpaka Dar, natoka pale tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani nazula juu huko. Limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Sisi dai tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kupatania vitu ovyo? Haya Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond nina beef naye?
Baba. Bifu gani ule uko nalo na Diamond?
Tuna beef la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba sema huna hela.
Pumbavu, mbona elewa?
Oya.
Mbona zingua rafiki yangu?
Kuzingua?
Wewe tumepanga tuonane tangu saa ngapi? Alafu ona saizi ni saa ngapi?
Nipe pole kwanza bwana.
Pole ya nini sasa?
Mwezi ulivyoniambia tukutane. Nimeona njia shortcut nipite Tandale kwa tumbo nitokee kwa bawa hapa. We.
Aha.
Nikutano au nipiga mabapa ya panga. Umenivutisha mibangi, sijawahi kuvuta bangi mimi. Sielewi. Naona maruweruwe hapa nilipo nasikia joto.
Pole sana Mkude.
Ulivyonipigia simu nistua.
Kwa nini?
Simu wakati inaita. Nijua bomu.
BWAKILA wewe unajitoa akili eh?
Najitoa akili. Forward.
Tuseme hili swali la 11 umeshindwa kujua binadamu wa kwanza alikuwa nani?
Sinyani.
Asa wewe kwa nini uniandike mimi?
Ina maana mjomba unasema kweli. Miaka yote sura yako hujui umefanana na nani?
Nini?
Ugomvi sitaki, kuna kio hapo jiangalie alafu unipige.
93.7 EFM Tabora.
BWAKILA,
My name.
katika familia yenu wewe ni mtoto wa ngapi?
Mtoto? Kwenye familia yetu sasa sisi kuna mtoto.
Wewe mtoto wa ngapi?
Wote wakubwa, hakuna mtoto, ndio maana nakushangaa.
Wewe una akili kweli?
Wewe ndio nikuulize. Uliza kwenye familia yenu, wewe mkubwa wangapi?
Mkude Simba.
Longa imwana gwegwe, mwana kila vantu era isimu, chinu cha maana cha ulonga mdu, kolongalonga mambo ga kijinga jinga. Alonga.
Nisikilize sasa.
Longa nokulika choni.
Nataka kununua shamba huko Morogoro kama ekari 30 hivi.
Ehe, yani katika kitu ulichokonfirm. Hivi kuconfirm kwa nini? Maana kila siku nakusikia wewe.
Mkude.
Simba aka mshauri wa mheshimiwa kwenye maendeleo.
Wewe una ushauri gani wa kumshauri mheshimiwa?
Waluguru kwa ubishi basi unataka ubishi hapo. Wewe unaona mafali over tu na mastanda jigeji. Hujui anaitwa idea nani?
Idea umetoa wewe?
Eh?
Idea za kutengeneza vile umetoa wewe?
Kuna mmoja wetu kama jela inamnukia hapa. Bakona.
Mkude Simba.
We umri unazidi kwenda. Fanya mpango huo we. Sio mkule Simba. Una 26 sasa hivi, miaka inazidi huko katika. Fanya bwana uoe.
Mi kuoa bado bado bwana.
Kwa bado? Wewe una 26 years kwa bwana we. Fanya uoe bwana.
Wakati haujafika, wakati ukifika nitaoa.
Basi nikutafutie mtu akuoe.
Nini wewe?
Uolewe, nikutafutie mtu uolewe.
Mkude hizo dharau sasa. Kwa hiyo mimi natakiwa kuolewa.
Sio unatakiwa kuolewa, unatakiwa uoe. Ila kwa kuwa wewe umri wa kuoa bado, inawezekana labda umri wa kuolewa ushafika. Ufanye mpango uolewe stadi.
Baba,
Mbona unaongea kama ueleweki?
mimi nimekamatwa.
Umekamatwa? Na nani?
Wajeda, wanajeshi.
Wana nini?
Nilikuwa sijajua kama eneo la jeshi. Mimi nilikuwa nasikia haja ndogo ndo nikajisaidia nikamata, nilikuwa narudi shule.
Kwa hiyo mjomba wako umempiga.
Huyu hapa ongea na babangu.
Nani huyo unaonipa sasa?
Aro.
Kaka.
Huyu kijana uko naye vipi?
Jirani huyo, jirani yangu.
Unasema?
Jirani akisoa karibu.
Nani?
Niambie Mkude.
Maisha mtaani yamekuwa magumu.
Sasa.
Afu nasikia eti kumbe hao wanaoenda karantini huko kuna misupu asubuhi, mchana, sijui ugali, nyama, wanateleza teleza ovyo ovyo huko, serikali wanagharamia.
Nani kakwambia?
Yo, kumbe hujui stari. Sasa hivi nataka nifanye mpango, nipite pite kwa watu najigolesha golesha, wakanipeleka karantini, niteleze na mimi niage masupu.
Mwelete masiara tu. Huko karantini gharama za kula ni za kwako mwenyewe.
Gharama za kwangu. Mzee hapa maskini hamna kitu.
Kwa nini?
Haitaka niingize cha kike kuniambia serikali anagharamia, unajigharamia mwenyewe.
Unajigharamia mwenyewe.
Watu wapuuzi.
Baba. Baba we.
BWAKILA.
Niko shule tumetoka mapumziko hapa. Eti kinachowakaga juu mvua ikiwa inanyesha, jina lake nini kile kinakuja gana mungurumo mungurumo?
Aha, vinavyoakaga juu mvua ikiwa inanyesha. Nini hiki? Jenereta.
Mwa, yaani baba we mkubwa lakini kichwani jamani. Jenereta vipi? Nakwambia kwenye mawingu mvua ikiwa inanyesha. Hata kijijini kule ikijagana mungurumo, miembe na katika inaungua. Jina lake nini kile?
Radi nawe, radi lile linaitwa radi.
Halo kweli radi. Ah, nishafeli hivyo tayari. Unajua nimejaza tofauti.
Umejaza vipi?
Eti nimeandika maji.
We kichwani hamna kitu BWAKILA we. Wewe ulijui radi?
Ah, kichwani mimi kwani kuna kitu basi baba. Hiyo jenereta, leta jenereta. Mjomba.
BWAKILA.
Mdada yule anayekujaga hapa nyumbani, nani yule?
Yule rafiki yangu.
Mbona anakujaga usiku kwa usiku? Vipi?
Sasa anakuja kunitembelea jamani.
Analala wapi hapa?
Yule anaondokaga anaenda kulala kwao.
Afa asubuhi anatokea chumbani kwako.
Nini wewe?
Teknolojia hizi bwana.
93.7.
BWAKILA wewe.
Mjukuu wa mzee Simba.
Hivi ulishawahi kujiuliza kilichonileta huku Marekani?
Hata nikijiuliza bila kuniambia mwenyewe nitajua vipi?
Ah, uwe naka basi kitu kidogo lopolopo.
Lopolopo. Ijembe.
Mimi usalama mwenyewe.
Upo Magomeni usalama.
Akili zako unawaza Tanzania tu. Usalama mimi, usalama.
Usalama upo sehemu gani ndio?
Wewe kiacha kwa box. Umpelelezi. Nikwambie.
Mpelelezi wewe, mpelelezi mama kajenga nyumba ujue.
Kajenga nyumba?
Sasa ndio ufanye upelelezi sasa.
Hela kapata. Mkude. Aise, hali ni ngumu sasa hivi.
Yaani kuna muda mpaka unatamani uvute bangi akili ziweuke watu wajue chizi wa kugegecha kula ulegebule.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.